Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwalimu, tunayo ama hatuna? Tunayo. Asante.
Asante Bwana Mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Mwĩai nĩ mũseo na ĩvinda yothe.
Yaani museo
Opaki Luth Opaki Jawar.
park.
Ngai nĩ mwega.
Yeah.
Haya basi. Kwa sababu si karibuni tumeona umati huu. Sijui ilikuwa ni lini, labda wakati tulikuwa tumeunganika na region pale Timbira, wakati tulikuwa na retreat. Basi mafundisho haya ya mwanaume Mkatoliki tulianza pale Timbira parokiani mwezi wa 6. Mhandisi sijui atatukumbusha tulikuwa wangapi jumla. Tulipoenda semina ya pili ilikuweko ni pale St. Paul, ikazidi ya Timbira. Juzi tukaenda kwa semina Kivaru, ikazidi ya St. Paul, tena kwa mbali tu. Sasa tumekuja mbali sana mpakani wa jimbo letu, manake hapa ndio tumepakania na Kajiado. Wamezidi sana, although ina ile inaitwaje ile attendance, nilikuwa naitafuta kwa Kikamba, sasa nimeipata kwa Kizungu.
Inazunguka.
Attendance inazunguka. Hakikisha umeandika jina lako pale, umeandika namba yako ya simu na parokia ulikotoka. Wale nao ambao hatujapokelewa na tumeshapewa mwelekeo, onana na hawa viongozi wawili, peleka jina lako mahali pale. Tumeshaambiwa kwamba hata wale ambao walikuwa hawajaingia hizo seminars zingine, leo hii wale ambao wapo wana uwezo wa kwenda na wenzao. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanaume Mkatoliki ni mwanaume aliyebatizwa na ni umri wa kiwango cha miaka 18. Sasa hapo 18 huwa tunaacha kwa mabano mpaka miaka 25, kwa sababu anapewa nafasi awaage wanayudhi wenzake, ajiunge rasmi na chama cha mwanaume Mkatoliki. Kwanzia miaka 25 ukimwona huko analegalega kuendelea mbele huko, basi kazi kwako. Peleka hiyo injili, mwinjilishi yule mtu, mwambie aje aunganike na wanaume wenzake. Wengine wetu hapa tumekuwa wainjilisti wazuri sana wa umoja huu wetu wa mwanaume Mkatoliki, wengi tu. Lakini wengine walipokelewa na wamekaa tu, yeye hazalii Mungu matunda. Na pale katika kitabu chetu cha maombi, ukiangalia pale kwa niaba ya wanachama, kuna mahali tunatumwa na tunaambiwa kwamba mmetumwa kokote kule, na nimeapa kwamba kokote kule nitakakotumwa, kama mfano kama vile walivyosema tuje hapa Kiwasini, hatukuwa na lingine la kubishana na viongozi wetu. Waliposema tu ni Kiwasini basi, wakisema kesho kutwa tunaenda Jipe, hakuna maswali maswali ya nini nini, tunatii. Umesikia mapadri hapa akisema yeye akiambiwa ondoka, ashika kabegi kake na anachapa mwendo. Na sisi tunatii viongozi wetu. Tulishakula kiapo mbele ya baba askofu, tukapokelewa. Kwa hivyo ni kutii. Sasa basi ulitumwa kazi ukamwinjilistia huyo mtu mwingine. Sasa wewe umekaa tu, haumzalii Mungu matunda. Naomba tukawakumbusha wanaume wenzetu. Unafikiriaje yule rafiki yako mmoja tu angekuwa kwenye hii group apokee hizi baraka? Unaonaje? Hauoni kwamba amemiss mambo makubwa tu, mkusanyiko kama huu mkubwa hivi? So nakutuma nikukukumbusha tu, kwa sababu ni swala linalokuhusu. Tafadhali kampitia huyo mwingine mmoja, hiyo iliyobaki ya chala. Naomba useme chala.
Cha.
Chala.
Nimependa useme chala kwa sababu tuko kwenye hekalu la Mungu, ili huyu Roho Mtakatifu wa Mungu akukumbushe wewe. Na tumeshapewa tarehe, nafikiri imetajwa mwenyekiti.
Tarehe 15 mwezi wa 10.
15. Hebu angalia kutoka leo mpaka tarehe 15. Kwa hivyo hiyo Jumapili hata pale nyumbani kwako wajue kwamba utakuwa chala. Hii ni elimu ya watu wazima. Haina eti oh ilienda ikawa, hapana. Kwa sababu umeshaishi kwenye maisha ya wanaume, uko kwenye imani Katoliki, hauhitaji mafundisho mengine, ni kukumbushwa kumbushwa tu yale ambayo ni ya muhimu. Kwa sababu yote unayajua kama mwanaume Mkatoliki, haswa sisi tuliopokelewa. Na hata wewe ambaye haujapokelewa, onyesha nia kupitia kwa viongozi ambao tuko nao hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuchukua hii nafasi niweze kuwakaribisha hawa ambao hawajapokelewa. Naomba wasimame. Kama wako hapa mahali ulipo, simama. Hata jibo wakipata habari kwamba hawa wote watapokelewa. Hai, hebu wapigieni makofi jamani. Jibo tu wapate habari kwamba hii idadi, simameni hivyo anachukua picha. Itakuwa ni raha gani hiyo?
Jimbo tushapata ripoti.
Asante. Jumbe ishajua kwamba. Kwa hivyo naomba basi tafadhali wewe uliyeko hapa usirudi nyuma. Alafu basi wacha nawe pia tukutume kazi. Kuna wengine wengi, kwa mfano yule rafiki yako mnakuja naye kanisani na hajapokelewa. Na wengine ni ubishi mdogo mdogo tu wa kiume. Ubishi mdogo mdogo tu wa kiume ambao wewe unamuweza huyo mtu kwa sababu ni rafiki yako already. Ninakutuma kwake, tafadhali kamueleze Jumapili tarehe 15 mwezi huo unaokuja wa 10 asikosekane chama.
Mwokozi asifiwe. Asante sana. Nichukue nafasi hii nitamke mawili matatu, kwa sababu mengi ameshanenwa na Bwana Mugo na mengine padri wetu aliyachochea vizuri sana. Na mwanamume Mkatoliki ambaye ni mzee hapendi mambo mengi. Gradually, kwa sababu tunaendelea kuwa na kongamano, tunaendelea kufichana mengi. Ila tu baada ya kuwaza hilo, nitachukua muda mfupi sana. Lakini wale ambao wana hizi simu ambao tayari wameingia, nafikiri wanaume wote ni kama wameingia hapa. Nimeona kwamba mengi 80% yale nilikuwa nifundishe nimeshayapiga picha, nimeweka hapa. Nikitoka hapa nitasambaza.
Sawa.
Si ndio itakuwa vizuri eh?
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa kidogo nichukue kama dakika 40 ili tuweze kujiandaa, lakini nitasambaza pale tuweze kusoma pale. Itakuwa ni vizuri zaidi tuchocheane. Haya ambayo ilikuwa 80% yanahusu umoja, yanahusu mwanamume. Mwanaume ni nani katika familia? Ni nani katika kanisa na jamii na majukumu yake? Pili, ni jinsi gani anaweza kuwa na ushirika mkuu na familia yake na zaidi mke wake. Kwa sababu mara nyingi tamausho kubwa la maisha lajitokeza tu endapo pale katika familia imekuwa sivyo alivyokuwa tarajia. Haya mengine yote yanadidimia, yanaenda jongomeo. Kwa hiyo utakapoyaona utaona kwamba tayari yametujenga pale, na yatakuwa pia na vipengele vya Biblia vingi tu ambavyo nimeviweka pale vitusaidie. Ninakuuliza kwa unyenyekevu, utakapoona nimeandika kwa mkono wangu, kwa sababu nilikuwa sitarajii kuituma pale. Naomba uisome, nakuomba tu uisome. Ina kurasa 3, ni kazi yenye kurasa 3. 20% nitawapatia sasa hivi, ambao ni dakika 10 peke yake, only 10 minutes tutakuwa tumeshamaliza. Hata ni time. Kiini na kichwa kikuu cha somo la dakika 10 ni sifa za kwenda mbinguni. Si sote tuko hapa kwa ajili ya kwenda mbinguni? Ni sifa gani ambazo Mungu anahitaji ili aweze kutuwezesha tufike mbinguni? Sifa ya kwanza ni kuishi maisha ya utakatifu. Kuishi Maisha ya utakatifu. Hii ndio sifa ya kwanza mimi na wewe ambao tunahitajika ili Mwenyezi Mungu aweze kutupokea, ni kuishi maisha ya utakatifu. Utakatifu ni maisha ya Mkristo anayoishi kwa kuzingatia kanuni ya neno la Mungu baada ya kumkiri na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huo ndio utakatifu. Nitarudia kipengele hicho muhimu sana. Utakatifu ni maisha ya Mkristo anayoyaishi yeye kwa kuzingatia kanuni ya neno la Mungu, na hii ni baada ya kumkiri na kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Tayari unaanza kuishi ule utakatifu. Maisha haya yawezekana. Labda wengine wangeweza kuuliza, utaitwa mtakatifu utakapoenda mbinguni? Sivyo. Utakatifu waanza hapa. Na ninakwambia maisha haya yawezekana. Kwa mantiki gani? Ni Mungu alipotuumba sisi, alimwekea mwanadamu hiari. Hiari maana yake ni uhuru ndani yake kwa ajili ya kufanya maamuzi. Unaweza kufanya maamuzi tasa ama maamuzi zalishi, kwa sababu amekuwekea uhuru. Ndio nakwambia yawezekana kwangu, kwako na kwa yule mwingine kuishi maisha ya utakatifu. Tunapata andiko Mathayo 12 mstari wa 13 wa 33. Kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha kuhusu swala la mti. Mathayo 12 mstari wa 33. Oh, kuna watu wanaandika. Kwa muhtasari tu, kwa sababu sitasoma kwa sababu ya muda, nimesema dakika 10. Utakapoenda kuisoma itakueleza jinsi Yesu anafundisha kuhusu mti utambulika kwa matunda yake. Utakaposoma hiyo Mathayo 12, mti utambulika kwa matunda yake. Kwa hiyo kwa hiari yangu mimi ambayo Mungu aliniruhusu, uhuru huu utaelekeza ambao tayari wako na wewe waone matunda ambao yatazalika. Na utakatifu ni agizo basi kwa taarifa yangu na wewe ambayo ilitoka Mwenyezi Mungu. Ili ujue ni agizo, soma kitabu cha Walawi, Walawi 19 mstari wa 2. Ukisoma huo mstari Walawi, Musa aliambiwa waeleze wana wa Israeli. Walawi 19 mstari wa 2. Nikienda mbio kidogo, sababu nataka clock zile dakika 10. Walawi 19 mstari wa 2, Musa aliagizwa na Mungu awaeleze wana wa Israeli kwamba watakuwa watakatifu. Watakuwa watakatifu. Kwa ni agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ili tuweze kwenda kwa Mungu na tuwe na yeye, hatuna budi kuishi maisha ya utakatifu. Kama ni agizo tayari limeshatoka kwa Mwenyezi Mungu, hatuna budi na sisi kuiga hivyo, kwa sababu tu kizazi ambayo tumetoka kwa baba wa imani Ibrahimu. Utakapoongeza Zaburi 16:3, Zaburi 16:3, Zaburi 16:3 inaeleza, utakapoisoma itaeleza watakatifu walioko duniani. Sikiza, utakatifu unaanza hapa. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora.
Soma hiyo Zaburi itakueleza. Ndio walio bora. Kwa hivyo duniani hii kuna utakatifu. Naeleza kwamba utakatifu huanza hapa. Na huo ndio ukweli. Soma hiyo Zaburi. Na inathibitisha kwamba walio hapa ndio walio bora. Ndio niliopendezwa nao. Zidisha Mathayo 5 mstari wa 48. Hapo Yesu anakazia jambo hili sasa. Yesu anakazia jambo ambalo linalizungumzia sasa. Yesu mwenyewe analikazia. Utajisomea Mathayo 5 mstari wa 48. Matthew 5:48. Anasema, Yesu mwenyewe anasema, basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tunachochea kwenda mbinguni, eh? Hiyo ndio njia ya kipekee kwenda mbinguni. Kwa sababu ndio shabaha tuko hapa. Ndugu wapendwa, tuko hapa kwa sababu ya kwenda mbinguni. Ama namna gani? Kwa hivyo lazima tuangalie ni njia gani ambayo tunastahili zitufanye twende mbinguni. Tusije tukazunguka mzunguko ambao tayari kweli hautusafishe twende mbinguni. Lazima sote twende mbinguni kama sisi tumefika hapa. Leo kuna baadhi ya kile tukiwa hapa. Huyo mseme si kuaga. Ndio sababu hatuna budi kuandaa kwa kujiandaa, mimi nijiandae, ujiandae, tujipange. Na hizi ndio njia za kipekee tu. Kwa hiyo utakatifu huanza hapa. Hiyo ndio njia nilikuwa nataka kueleza utakatifu jinsi unavyochochewa. Utakatifu huu utatuwezesha tuwe karibu sana. Kuna mambo mengi sana ambayo tayari hayo sitayazungumza. Ni mambo gani ambayo unastahili kuyafanya na kadhalika, ili utakatifu huu uweze kuzaa matunda mengi zaidi, kwa sababu ule muda. Kwa sababu tuko pamoja, tuendelee kuchocheana ndugu wapendwa. Lingine ambalo litatufanya twende mbinguni ni kujifunza neno. Hiyo point nyingine muhimu sana. Kujifunza neno la Mwenyezi Mungu. Huwezi kukaa kando na hili neno. Hata mimi kujua kwamba mimi na uwezo wa kuwa mtakatifu, nimejifunza kwa hili neno, nimefungua Biblia, nimeidurusu ndio nikapata hoja hizi zikaniweka tija sasa niweze kuona tusaidiana na nyinyi ili tuweze kwenda kwa pamoja bila kuacha yoyote yule. Ukiangalia Yohane 3:8, Yohane 8:32, hiyo ninasema kujifunza neno. Tutasoma Yohane 8 mstari 32. Sababu tutasoma, wache tujiguse. Inasema hivi, mtafahamu kweli ambayo ni neno, mtafahamu kweli, nimeweka kwa mabano hapa mimi neno, naye hiyo kweli itawaweka huru. Narudia tena, mtafahamu kweli ambayo ni neno, naye hiyo kweli itawaweka huru. Itakuwa mbali na dhambi, hutasikia hukumu ndani yako, itakuacha ukiwa na hiari zako. Kwa hivyo lazima kama wazee tujifunze neno. Itakuweka huru. Huru utakufanya hutapata swala la hukumu katika maisha yako. Utaona kwamba umepungukiwa na chochote kile, na utaishi nayo, utaishi na huo uhuru na huo kweli, na utakufanya ufike mbinguni. Shabani kufika mbinguni. Yohane wa kwanza 3:21. Yohane wa kwanza 3:21. Kwa mtazamo tunasema utapata ujasiri wa Mungu. Utapata ujasiri wa Mungu endapo tutasoma hili neno na mioyo yetu haitasikia hukumu. Kwa sababu neno litakufanya uwe na ule uhuru nimeusema. Kwa hiyo Utasikia ukiwa na hukumu na utakuwa na ujasiri kama jinsi nimesema katika Yohana hiyo hiyo kwamba unaweza, jinsi Bwana Mungu alisimama hapa na ujasiri mkubwa sana akieleza. Anaweza kwa sababu katika moyo wake ana uhuru na si kwamba anakosea, kwa sababu amesoma neno linamwelekeza, ndio sababu analitoa kwa hiari, kwa ujasiri, bila kurudi nyuma. Kwa hivyo utakuwa na ujasiri kwa kila mtu, mahali popote, nyakati zozote, muda wowote, kuelezea ukweli halisi wa huyu Yesu, kwa sababu una ujasiri huo. Lakini tu ni mpaka usome neno, ujifunze neno, ili usio na wasiwasi kutamka jambo. Lakini endapo kama utapitia katika neno, ujasiri utakuwa hauna na utachengwa na mwovu shetani. Yesu alishinda shetani katika majaribio yake. Alikuwa na ujasiri wa kufahamu ile neno. Endapo hakuwa na ujasiri huo, basi moja kwa moja angemwambia neno linasema, maandiko yameandikwa. Umeshanielewa sasa? Ni ujasiri huu. Mimi na wewe tuna ujasiri huo. Hii ni hamasa basi. Hii ni hamasa. Kila mmoja ajifunze neno. Mimi nikianza mimi mwenyewe. Bila neno hatuwezi kuwa na ujasiri. Na ujasiri. Nimeanza sasa ku expound na muda ndio huo, dakika 10. Mungu wangu. Haya. Twende kitengo kingine. Kuamini neno linavyosema. Pointi nyingine muhimu sana kufanya twende mbinguni. Kuamini hilo neno ambalo umeshalisoma linavyosema. Watu wengine unajua tunageuza mambo mengi sana. Siku hizi watu wana brand vitu vingine tofauti. Twende katika ile neno, fidelity to the point, to the word of God. Nenda pale, kaa pale, zingatia pale, nenda nayo, tembea nayo, sibadilishe. Usiumbe kivingine. Waibrania 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitakuelekeza. Waibrania 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hiyo ni kuamini neno lilivyo moja kwa moja lilivyosema. Waibrania 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nitakueleza hilo. Kutenda neno kama lilivyo andikwa. Tenda neno kama lilivyoandikwa. Tenda hivyo. Kama limekuambia fanya hili, fanya hilo. Usiende kivingine. Utafika mbinguni, sitafika mbinguni jamani, ndugu wapendwa. Hapa tunatafuta utakatifu ambao utakatifu tunaanza hapa, hatimaye utanifanya mpaka niende mbinguni. Hii ni njia ya kwenda mbinguni. Tunatafutana njia ya kwenda mbinguni. Tusipotezane. Tusipoteze muda. Afadhali basi kama sitafuata mazingira, je, nikalime ndugu wapendwa, ama niingie katika hali zangu badala ya kupoteza muda. This is the right way. No shortcuts. Acha tuelezane ule kweli. Huo ndio kweli. Tenda kulingana na jinsi neno linavyosema. Wacha kwenda kugeuza. Unajua wenzetu walikuwa na sheria badala ya hizo 10, amri 10, walikuwa na zingine 613 wa Israeli. Vidogo vidogo tu. Hata kutembeza kigari siku ya Sabato ilikuwa ni shida. Ndio sababu Yesu alikuwa anaziumbuaumbua sana. Kwa anawakosoa kwa namna moja ama nyingine. Tumeelewana hapo? Lakini nyoyo zao haziendeani kulingana na neno. Hiyo tunaweza kuipata Yohane 14, Yohane 14 23 mpaka 24. Itakusaidia, itanisaidia mimi pia. Ukitenda vile utaona kwamba pale inazungumzia kuhusu kumpenda. Yohane 14 mstari 23 mpaka 24. Sema mtu akinipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda nasi tutakuja kwake. Au namna gani? Ukisoma itakueleza namna hiyo. Yaani nasema kwa mfano kitu kidogo kidogo tu. Sitaki kuendelea zaidi, lakini wewe utakuwa kusoma itakuongoza namna hiyo, si ndio? Basi wewe ukimpenda, si amesema neno hili, fanya hili. Basi ukimpenda Naye baba yake wa mbinguni atakupenda. Na basi wote kwa pamoja watakuja kwako, watakaa na wewe. Kwa hiyo wanaume, kama tutampenda Yesu kulingana na matendo jinsi alituambia tuige na tufanye, basi atatupenda na baba yetu wa mbinguni atatupenda, naye Yesu na baba yake watakuja kwetu na watakaa na sisi. Kwa hiyo watatufundisha na kutuelekeza. Kwa hiyo tutakuwa na raha nafsini zetu, hatimaye tutaenda mbinguni. Halo? Halo? Nani amelala?
Lala bwana, tuko sawa.
Mko sawa eh? Sawa sawa. Zaburi ya 119 mstari wa 9. Zaburi 119 verse 9. Kitengo kingine ni kuliweka neno la Mungu moyoni. Kitengo kingine hicho ni njia ya kwenda mbinguni, kuliweka neno la Mwenyezi Mungu moyoni. Unajua tunaweza kulizungumza tukitoka hapo tunaanza mambo yetu. Ile biashara yangu, ile kazi yangu, sijui nini, nyumba yangu na kadhalika. Hata kama nimezungumza hata yote. Hata kuna mmoja ameweka hata angao kanukta kidogo atembee na kenyewe kwa wiki moja. Tuyaweke moyoni. Ya Mungu tuyaweke moyoni. Mstari wa 11. Zaburi 19, 119, sorry. 119. Zaburi 119 mstari wa 11. Sorry. Nilikuwa nimekosea pale. Zaburi 119. Yes. Eh? Achana hiyo.
Niache hii ya mstari wa 9.
Hiyo nyingine sisi tulikuwa tunatoka huko. Sasa tumeshatoka kitambo, sasa tuko katika kuliweka neno la Mungu 119:11. Tumeelewana hapo eh? Yes. Ambalo litakuongoza na litakufanya uwe na uhuru na itakuchochea kuepukana na maovu. Ili utembee kiukweli na mtu wa Mwenyezi Mungu, unabudi kumweka moyoni. Yohana 15:3. Hiyo ni mstari mwingine ambao utachochea pale pale. Yohana 15:3. Yohana 15:3. Kwa hiyo natoka pale, hiyo point imetoka pale. Mtasoma jamani. Muda ndio umekuwa namna hiyo. Point nyingine nafikiri point ni takribani ya 5 kama sijakosea. Kuomba kila siku. Kuomba kila siku. Na unagundua kwamba tayari tukiomba kila siku tutambua kwamba Mungu anatupatia uwezo wa kushinda majaribu yote. Ukiomba kila siku ndio tunaambiwa kesheni ama namna gani? Hiyo ndio njia kipekee sasa itafanya Mungu atupatie ule uwezo wa kushinda majaribu yote. Siri ndio hiyo pia. Ili majaribu ya kupungukie, omba kila siku. Kwa hiyo wazee tuwe na misingi ya kuomba kila siku. Hiyo tutasoma Wafilipi 4:23. Wafilipi 4:23. Itakuchochea, itakwambia kwa sababu umeomba kila wakati wote na Mungu pamoja na wewe, utakuwa unaweza kukiri katika kinywa chako na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Ama namna gani? Yes. Pia Mathayo 26:41. Mathayo 26 mstari wa 41. Kwa mstari inasema, inaelezea kukesha tukiomba tu. Tumeelewana eh? Sio tukaingia katika majaribu. Si ndio eh? Pale Yesu anawaambia, unajua dakika za mwisho mwisho pale akienda kusulubiwa. Tuko sawa eh? Pale akienda kusulubiwa ndio alizungumza namna hiyo. Kabla alikuwa ameenda wanafunzi wake wale alikuwa anawapenda sana, akatoka katika kitalifa mbali akaenda kuomba, akija wamelala. Tumeelewana hapo eh? Akamwambia jamani, ndugu wapendwa, kesheni muombe msije mkaingia katika majaribuni. Roho hii radhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo roho iko radhi kabisa, ng'ang'ana, lakini mwili huwa unashindwa. Kwa hiyo tukiomba roho, mwili utakuwa na nguvu, utaupatia mwili udhabiti. Uthabiti. Mbili za mwisho nataka kukoma. Toba ya kweli. Kitubio cha kweli. Yaani kama ni kitubio cha kikweli.
Unajua kuna watu ambao wakifanya kitubio wanaacha main points. Ama namna gani? Akifika pale katika kitubio kwanza lazima kwanza uchambue. Si unasema uende faragani uchambue. Kwa hiyo ukienda pale umeiva. Ama namna gani? Yes. Kuungama dhambi zako. Lazima uanze kuchambua dhambi zako. Inafikia wakati unaenda kumalizia kabisa una hofu. Unataka kumweleza niliua, hutaki kutamka uliua. Hiyo si kitubio cha kweli. Tamka kweli. Mungu anakufahamu kweli, ananifahamu kweli. Kweli zangu zote ziko kwake. Eleza ukweli, jitutumue, kuwa wazi, vua nguo, uwe uchi kwa Mungu. Na atakuhurumia, atanihurumia. Kama unataka kwenda mbinguni. Nguo hii yangu ikiwa na mabaka mabaka, nitoka pale mami, mama ama watu wangu wananiambia hii ina mabaka mabaka. Wewe ulishika nini wewe? Dadi, usivae nguo. Ama namna gani? Inaonekana Mungu anatuona jinsi watu wangu, watu wako huwa wanakuona. Jieleze wazi, eleza kweli zako. Marko 1 mstari wa 14 mpaka 15. Hiyo angalau itatuchochea. Yes.
Marko 1
14 mpaka 15.
mpaka 15.
Marko 1 imani sio geugeu. Tuwe na msingi, tuwe na msimamo katika imani yetu. Hiyo ukisoma Marko 11 anza wa kwanza tu itakuelezea, ina mambo, ina hiyo kifungu kina mambo mengi sana. Tumeelewana eh? Marko 11 anza 1. Itakuelezea mambo mawili matatu pale kuhusu masuala ya imani. Ndugu wapendwa, tuna mengi ya kuelezana. Muda ndio huo. Sina budi kusema kwamba wacha nitamatishie pale na iketi pale moja kwa moja nitume yale mengine ambayo hii unajua ilikuwa 20% eh. Sio jinsi nimekimbiza, ina mambo mengi tukasoma Biblia na kadhalika. Lakini najua kwamba itatusaidia sana. Na naamini kwamba dakika 10 nafikiri nimedhibiti, si ndio? Yeah. Kwa hiyo ingine nitatuma saa hii, nitafungua kwa WhatsApp zenu, wale ambao wana WhatsApp. Yule ambaye ana WhatsApp kama rafiki yako msaidie. Pitia polepole. Hii ni kazi ambayo ya kila kujirudia. Mnajirudia mara kwa mara, mara kwa mara, hatimaye tutachocheana na tutaendelea kukuzana katika imani yetu. Asante sana, barikiweni. Nafikiri nilijieleza jina. Mimi jina Joel Mbatha, narudia tena labda wale ambao tayari walikuwa hawajafika. Nilisema kwamba mimi ni catechist, ni rafiki yangu, na tunasaidiana mambo mengi sana, miaka mingi sana. Nimekaa na yeye Urukumu. Kipindi nilikuwa nafunza Urukumu kwa miaka 3, tulikuwa tunasaidiana sana kusoma mafundisho kule. Nashukuru Mungu aliona kwamba inafaa niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kona hiyo. Na pia jinsi nimesema, pia nafikiri mliona kwamba sisi tunakimbizana hapa na pale na mambo mengi za coordination ya parokia, sababu siku yangu ndio hii ya coordination. Nilikuwa lazima ni coordinate parokia kwa sababu najua kesho niko kazini ya serikali.
Kwa jina mimi naitwa Joel Mbatha, mwenyekiti wa parokia Chumvini, mwanamume Mkatoliki, ambaye siku ya leo nina furaha kubwa sana kuona wanaume wote wa parokia zetu tano kufika hapa na kukongamana kwa ajili ya manufaa ya kuchochea imani yetu. Zaidi ya yote, sina la kuwapa ila tu Mungu aendelee kuwajalia umoja huo, undugu huo, ili tuweze kuona kwamba mwisho kabisa tumeshikana mkono na tumejaribu kushinda yule mwovu shetani, hatimaye tuweze kuona kwamba tumelenga lengo la Muumba wetu, Mungu wetu. Hata hivyo, zile changamoto ambazo tunazo, nina matumaini kwamba tutaketi kwa pamoja hasa siku ya leo tuweze kuona kwamba tumesaidiana na tusaidie jimbo letu la Deania yetu ya Taveta. Mapadi wetu mpendwa wametushika mkono sana. Leo mahubiri yenyewe yalikuwa yanatuchochea tuendelee kuwa karibu na wao, tuwasaidie na tuwahimize kwamba pia wenyewe wana mito yao, na sisi kama wazee tuwasaidie, tusije tukawapotosha kulingana na maadili na misingi ambayo labda sisi tumeweza kupotoka. Pia mwenyekiti wetu ameshakuhimiza na kupatia hamasa kwamba sisi.
Ndiyo nguzo na kinara cha jamii, kanisa na watoto wetu. Kwa unyenyekevu kweli kwamba tumeishika, hasa hata mimi hapa nibaki nikiendelea kuhimiza wanaume wenzangu katika parokia hii na nikipata nafasi pia katika dekania nzima, kama vile nimepata fursa siku ya leo niweze kuzungumza na wao, nitaendelea kuwapatia hamasa ili tuweze kuona kwamba hakika tumeungana kitu kimoja, shabaha moja, na mapadi wetu, masista wetu, mabruda na wote ambao tayari wanatuhitaji kama wazee, tuweze kuona kwamba.